God Family Ministry, Time for Deliverance with Man of God, Prophet Sanga.
Haya, muulize wewe nani? Anza kumuuliza kule. Muulize nani wewe?
Mimi, Simba mkali, Simba mkali, Simba mkali, Simba mkali. Moto, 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 moto. Tumetembea sana, tumetembea sana, lakini hapa tumefika, hapa tumefika, hapa tumefika. Ni siku nyingi, siku nyingi sana tumekaa kwa huyu dada. Siku nyingi sana tumekaa, tumezaa watoto wengi, tumezaa watoto wengi, tumetoa mimba nyingi sana, tumetoa mimba nyingi sana. Alikuwa sio yeye. Pepo mkali, pepo mkali, pepo mkali. Alikuwa anamwingia, alikuwa anamwingia, alikuwa anamwingia.
Wewe muulize. Nani wewe?
Wewe ni nani? Wewe nani?
Mimi Jini Mahaba, Jini Mahaba, nimetoka Unguja, nimetoka Unguja, nimekuja kumuoa huyu dada miaka mingi sana, miaka 40, miaka 40, nimezaa naye watoto 30, lakini yeye hajui.
Umetumwa na nani?
Alikuwa akishika mimba anatoa, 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 anasema huyu mwanaume niliye naye hawezi kunihudumia, hawezi kunihudumia.
Bana Magebo, kwa nini uko chini? Umedondoka chini.
Kwa nini umedondoka chini?
Nilikuwa nataka nimlale, nimlale, nimlale mara ya mwisho. Hapa ni pakali, hapa ni pakali. Nani amemleta? Nani amemleta?
Kuna nini hapa?
Nani amemleta? Kuna moto mkali sana.
Hapa kuna nini?
Haturudi, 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 haturudi. Tulikuwa tukienda kwa ganga, tunabaki njiani, tunabaki njiani. Mganga akimtoa, tunamkumba tena. Mganga akimtolea, tunamkumba tena. Sasa hapa tumefikia mwisho. Tulikuwa matakoni, tulikuwa kwenye uchi, tulikuwa mdomoni, tulikuwa mdomoni, tulikuwa kwenye uchi, tulikuwa matakoni. Alikuwa anawashwa, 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 anajisikia ameumwa na kunguni, anaumwa na kunguni. Kumbe ni sisi, ni sisi. Tulikuwa tunamwasha, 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 tunamwasha sana, tunamwasha sana. Alikuwa haolewi, alikuwa anafanya biashara, haiendi, haiendi, analia, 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 anasema mimi na maskini.
Nani alikutuma? Nani alikutuma?
Aliyenituma hayupo, hayupo, hayupo.
Yuko wapi?
Shaenda kule, kule ahera.
Wapi?
Alienda ahera, alienda ahera. Alikuwa anaitwa
Nani?
nishamsahau, nisahau. Aliyotutuma tuje kwa huyu dada nishamsahau, shamsahau, shamsahau. Lakini tumemtesa sana, tumemtesa sana miaka 40, hafanikishi kitu chochote, mpaka wanamcheka ndugu zake, wanamuona mjinga, hafai, hana akili, hajui biashara. Kumbe ni sisi tulikuwa tunamtesa. Anapenda kuolewa, lakini alikuwa hapati mwanaume, alikuwa hapati mwanaume. Akipata mwanaume tunamchanganya yule mwanaume mpaka anaondoka, mpaka anaondoka. Analia, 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 analia. Anasema nina mkosi gani mimi? Nilimchokoza nini Mungu? Mbona anasema huyu dada hata dhambi nyekundu Mungu anasafisha inakuwa nyeupe kama theluji. Mungu nilikukosea nini? Mbona hunipi baraka? Mbona hunipi watoto? Yo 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 yo. Lakini leo hii tumefika mahali hapa ni patakatifu. Huyu Bwana ni mkali sana, ni mkali sana. Hatutamuweza. Wote tumepita, lakini kwa huyu Bwana tumegonga mwamba.
Bwana gani huyo?
Huyu mtumishi wa Mungu tumegonga mwamba.
Ana nini?
Ni mkali, ana moto unawaka, unawaka huyu moto.
Uko wapi moto?
Huko moto unawaka.
Uko wapi?
Huu hapo naona juu ya anga, juu ya anga naona moto unanishukia, unanichoma mahali pote nilipo mimi. Nipo mdomoni, nipo masikioni, nipo sehemu za asili, nipo matakoni, nipo mgongoni. Na ndio maana alikuwa anakaa anawashwa. Utafikika mwagiwa maji ya moto, Au kamwagiwa na kunguni zinamwosha, kumbe sio kunguni.
Kwa kuna moto hapa.
Kuna moto wa Roho wa Bwana, sio roho wa mtakafujo. Ni Roho wa Bwana ndio anayenichoma, ananichoma sana, ananichoma sana. La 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 la. Nifanyaje mimi? Nifanyaje mimi ili niondoke na sintarudi tena, kwa sababu ni miaka mingi sana nimemtesa huyu dada. Tena ametoka mbali kumfuata huyu mtumishi wa Mungu. Aliambiwa njoo, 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 njoo upate huduma ya Mungu, njoo upate huduma ya Roho, njoo upate huduma ya Bwana. Sasa amepata huduma ya Bwana.
Uliambiwa na nani?
Niliambiwa na ni hadithi ndefu.
Aliambiwa na
Kulikuwa kikao kikubwa cha familia, ikaambi huyu dada alikuwa na kikao kikubwa cha familia.
nani wewe? Nani alikwambia uje hapa?
Kuna mama mmoja alitoka hapa akaponyeshwa na huyu bwana.
Nani?
Alipoponyeshwa na huyu bwana akaja kule nyumbani. Yule pale nyumbani alipofika ndio akatakiwa, wakasema kuwa wakae kikao.
Mama nani wewe?
Aliyekuja alikuwa ni dada yake, tumbo moja na huyu dada.
Anaitwa nani?
Yule dada yake
Anaitwa nani?
yule dada yake, hebu tumkumbuke jina.
Dada yake amkumbuke jina tena.
Haya, Mwombe. Anza muombe. Haya, ondoka ndani yake. Ondoka. Anza kuondoka. Ondoka ndani yake. Tweka. Tii sauti wenye mamlaka. Tweka. Tweka, ondoke. Kila ulipokaa kwenye huo mwili, kila ulipokaa kwenye huo mwili, anza kuondoka. Mwache kabisa. Yaani
Wangu mimi, Mungu wangu mimi, nimekosa nini Mungu wangu? Mungu wangu, nihurumie mimi. Mama yangu, mama yangu Selina, mama yangu, nakutafuta mama yangu, uko wapi mama yangu? Njoo nisaidie mama yangu. Mama yangu, ulinipenda mama yangu, umeniacha wapi mama? Nahangaika huku mama yangu, sina wa kunisaidia mama. Mama yangu Selina wewe, mama yangu wewe. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha Mungu wangu? Mbona umeniacha Mungu wangu? Mungu wangu, mbona nakupenda Mungu wangu? Mungu wangu, usinipite Mungu wangu. Naomba unaposhuka Mungu wangu, naomba na mimi unipite Mungu wangu.
Ah, simama, simama, simama. God has set you free. Mungu amekuweka huru. Stand up. Stand up. Stand up. Simama. Ana nguvu kabisa. Simama. That's why you need Jesus in your life.
Oh. Oh. Jesus. Oh, Mungu.
Simama, simama, simama. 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 Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Mwambie asante Yesu.
Asante Yesu.
Ah, asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Yes.
Asante Yesu.
Deleting your powder.
Asante Yesu.
Your powder.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh, Yesu mpenzi. Asante, nakupenda Yesu. Nakushukuru Yesu. Umeniokoa mimi. Nilikuwa shimoni, nilikuwa nimedumbukia. Yesu, ulikufa msalabani Yesu kwa ajili yangu Yesu. Nakuomba Yesu niponye. Yesu niondolee maradhi ya roho na ya mwili. Oh, Jesus.
Ponyeni watu bure. Chukueni wagonjwa. Toeni watu mapepo. Mmepewa karama zote za unabii, uinjilisti, utume bure. Nanyi katoeni bure. Alafu nasema kwamba mtumwa ustahili nini? Mshahara nini? Mshahara posho yake. Si ndio hivyo? Kwa nafahamu kwamba swala posho haitoki kwa watu. Inatoka. Anafahamu kabisa kwamba anapokutuma anajua unastahili nini? Lakini sio naenda huko, you are going to use material things to say the anointing, you said this, meaning kwamba you are not from Jesus. He was not sending us to sell things, to sell material things. You hear me? He sent us only to deliver the message, to deliver the anointing freely. Kwa sababu Mungu anapomuita mtumishi wake anamuita kwa ajili ya watu wake. Amuiti kwa ajili ya maisha yake yeye. Kwa sababu Kristo alipotumwa hakuja kufa kwa ajili ya maisha yake, hapana, bali kwa ajili ya watu nini? All suffering aliyokuwa nayo is because of the people of God. So even us, God call us kwa ajili ya watoto nini? Watoto wake. So no matter what challenge, nili sisi tulale njaa lakini wao wale. Yes. Ili sisi tuwe poor bali wao wawe rich. Kwa sababu he sent us to them. Mungu anakupenda, amekuweka huru eh? Umenisikia vizuri eh? Amekuweka huru kabisa. Sawa eh? Yeah, amekuweka huru kabisa. Sawa eh? Tumainia hajakuacha. Simama. Simama tena. Simama.
Wale kwa waganga kufanya kwa waganga? Eh? Stand up. Sama. Sama tena. Sama. Naondoa magano ulioingia kwa njia ya tendo la ndoa. Natoa magano. Magano ulioingia kwa njia ya waganga wa kienyeji. Naanza kuyatoa hayo maagano. Covenant. Hayo maagano ulioingia kwa njia ya tendo la ndoa, na kutenga na maagano, na kutenga na maagano, na kutenga in the name of Jesus. I break your covenant right now. In the name of Jesus, I break your covenant right now. I break your covenant, your spiritual covenant with a demon.
La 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 la.
I break it
Moto, moto.
by the fire of the Holy Spirit. Yes. This covenant, hear the voice of God.
La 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 la. Moto, moto, moto unanichoma, moto unanichoma, moto unanichoma, moto unanichoma, moto unanichoma, moto unanichoma.
Covenant. I break the covenant now.
Nakwenda, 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 nakwenda kule kuzimu, nakwenda kule kuzimu, naenda nikalale, naenda kulala, naenda kulala, naenda kulala, naenda kulala, sirudi tena, sirudi tena, sirudi tena.
Break the covenant. I break the covenant. Na kila aina maagano ambayo yalichukuliwa damu na waganga wa kienyeji, magano ya waganga wa kienyeji, I break it. Kila maagano ulioingia kwa njia ya waganga wa kienyeji na kila chale ambazo walikuconnect na ufalme wao, I break it in the name of Jesus. Break it in the mighty name of Jesus.
Natoka hapa, natoka.
Aya, we mganga gani? Mganga we nani? Mganga we nani?
Mimi sio mganga, mimi ni jini, mimi ni jini, jini wa kutoka kule mahala, kule mahala wanaita kule kusini, kusini, kusini.
Eh? Jini gani? Wapi? Mahala wapi? Usindo wapi? Uliingiaje?
Mimi nilimpenda, alikuwa anaenda kanisani, nikamkumba njiani, kumba njiani.
Ukamkumba njiani?
Alikuwa anapenda sana kusali, alikuwa anapenda sana kusali, lakini nilivyomkumba mpaka sasa hivi hapendi sana kusali, hapendi, hapendi, hapendi.
Okay, nani alikutuma umkumbe?
Hakuna aliyenituma, nilimpenda tu, nikasema huyu dada nampenda, tuishi naye.
Ila Okay, I catch fire right now.
No.
Fire over now. Yes, thank you Lord. Kila roho iliyosalia kwenye mishipa, kwenye mifupa, kwenye ufahamu, kwenye tumbo, kwenye kifua chako, right now in the name of Jesus, I release fire of the body. I release fire of the body. Fire of the body now. Kutoka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Fire of the body now. We nani?
Mimi sina jina, mimi sina jina, mimi sina jina.
Eh? We nani? Nani?
Jina langu ni Maimuna, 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 Maimuna.
Maimuna. Ulikuwa unataka nini Maimuna?
Mimi nilikuwa naishi naye tu, nilikuwa naishi naye tu kwa sababu alikuwa anajifanya yeye msafi, analinga, anapendeza, eti anavaa safi.
Ulikuwa unaishi naye kivipi?
Sasa nikasema ngoja tushindane, uvae wewe na mimi nivae, tuone nani kati yako mimi na wewe nani ataolewa. Bahati mbaya akawa hajaolewa mpaka hivi sasa.
Wewe
Mimi ni Maimuna nasema.
umeolewa?
Mimi sijaolewa, ndo tunaishi na yeye huyu dada.
Mnaishi naye wapi?
Yeye ni Msimbe na mimi ni Msimbe. Mimi niko matakoni, niko matakoni mwake ndio naishi, na ndio maana namuwasha, namuwasha, namuwasha matakoni kwake, na kuna vitu vinatoka matakoni kwake.
Akienda kujisaidia kuna vitu vinamtoka.
Vitu gani?
Anasema mimi nimerogwa wakati hajarogwa. Anasema hivi mimi nienda hospitali, sema kama kuna vidude vinamtoka akienda haja kubwa.
Vitu gani ulimweka matakoni?
Ni mimi ndo nilimtoa. Anajidai sana huyu dada. Lakini oh, sasa leo mimi naondoka, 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 nitarudi kuwa sawa.
Fire! In the mighty name of Jesus. Kila ulipokaa, fire!
Naondoka, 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 mnanichoma sana, mnanichoma sana.
In the mighty name of Jesus.
Naondoka. Huyo baba mkali.
Kila sehemu ulipokaa kwenye makalio, fire! In Jesus' mighty name. Kwenye makalio ulipokaa, in the name of Jesus. Fire! In the name of Jesus. Release the fire right now. Yes. Kila roho iliyokaa sehemu nyingine yoyote ya mwili wako, right now, hear the voice of God. Obey the voice of God in the name of Jesus. Fire the body now. Kila mahali ambako roho nyingine imekaa, right now, come out! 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 Leave her! In the mighty name of Jesus. Leave her! In the mighty name of Jesus. Kila aina ya roho ya giza iliyosalia ndani yako popote ilipokaa, na yamuru katika jina la Yesu Kristo, tweka ndani yake, tweka, tweka ndani yake, tweka in the mighty name of Jesus. Tweka fire, moto, fire! I command in the name of Jesus, this body, the temple of the Holy Ghost, right now in the blood of Jesus, live in this body. This body is not your body. Kila giza iliyokaa kwenye kila aina ya kiungo cha mwili wako, right now, I command in the name of Jesus, leave her, leave her, leave her, leave her. In the name of Jesus, hear the voice of God. Kila roho iliyosalia ndani yako na yamuru katika jina la Yesu Kristo, tweka ndani yake right now. Release fire of the body now. Kila aina pete ulizovishwa kwenye ulimwengu wa kiroho, I break the covenant in the mighty name of Jesus. I break the covenant in Jesus' mighty name. I break it in the name of Jesus. Kila aina roho yoyote uliovishwa na kila aina ya sura ya kinyago ulichovishwa, right now, come out! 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 In the blood of Jesus. Stand up. Simama. Niangalie mimi huku. Niangalie mimi. Niangalie huku mimi.
Leave her. Kama ulipokaa kwenye ulimi right now. Fire kwenye ulimi right now. Fire kwenye ulimi right now. Fire kwenye ulimi in the name of Jesus. Kila mahali ambako umehifadhi nguvu zako kwenye ulimi. Fire in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Free all your body right now in the name of Jesus. I command you to be free right now. I command you to be free now. Out! Free! Right now in your stomach, in your chest, right now. Kila ambacho umelishwa kwenye ulimwengu wa kiroho, right, I command right now to vomit now. Vomit in the name of Jesus. Kila ambacho umelishwa tumboni kwenye ulimwengu wa kiroho, tapika. Tapika. Tapika the all poison. Tapika the poison. Tapika in the name of Jesus. Tapika in the name of Jesus. I command the poison in your body to go out now. Vomit! Vomit! In the name of Jesus. Vomit! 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 Vomit in the name of Jesus. Poison in your body. The all demonic poison in your body right now. Vomit in the name of Jesus. Yes, I command your stomach right now. Kila chakula cha kiroho ulicholishwa, kila chakula cha kipepo ulicholishwa, kicho invest agano ndani yako. Vomit in the name of Jesus. Vomit. Kila uchafu kwenye kifua right now.
Vomit! I command your chest now to remove the poison. Na kiamuru kifua chako kutoa hiyo sumu. Vomit! In the name of Jesus. Vomit! Your stomach right now. Your stomach. Kila aina ya sumu za dawa za kienyeji zilizotawala kwenye mwili wako na dawa zote za kienyeji ulizokunywa zinakuingiza kwenye maagano. Sikia sauti ya Mungu, toeka ndani yake dawa zote ambazo zimekuingiza kwenye maagano. Vomit hii poison, witchcraft power, vomit witchcraft poison, vomit in the name of Jesus. Na kuamuru tapika tumbo, tumbo, toa sumu, toa sumu, toa sumu, toa sumu, toa sumu, toa sumu kwenye mishipa, kwenye mifupa, toa sumu, toa sumu, toa sumu in the mighty name of Jesus. Vomit the poison, vomit the poison in the name of Jesus. By the fire of the Holy Ghost, by the fire of the Holy Ghost, vomit in the name of Jesus. In the name of Jesus, the all poison in your body, because this body is the temple of the Holy Spirit. This body the temple of the Holy Ghost. Your body the house of the Lord. Vomit all poison in your body. Vomit in the name of Jesus. Free. Sema amka. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Kuniweka huru.
Kuniweka huru.
Unatokea sehemu gani unasema?
Katavi.
Katavi ndio wapi?
Kwa waziri.
Eh?
Kwa waziri Mizengo.
Can't stand, the power is empty. Kwa nani?
Kwa waziri Mizengo.
Mizengo Pinda, Sumbawanga. Okay. Nani alikuelekeza hapo?
Dada moja ni mwanangu.
Eh. Eh?
Dada mmoja mtoto wa dada. Ndio alinileta hapa.
Okay. Stretch your hand above.
Asante Yesu.
Say, stretch your hand. Nyosha mkono wako juu. The light of God is doing restoration in your body. The light of God. Screening again your body.
Asante Yesu.
Screening again your body. See the light. The light. Asa kwa nini kwenda wale waganga kienyeji kwenda kwa nini? Eh?
Ili nipone.
Eh?
Ili nipone.
Ili upone. Na unapenda kujisaidia haja kubwa vilikuwa vinatoka vitu gani? Vitu gani?
Nilikuwa nahisi kama vile kuna vinyamanyama vinatoka.
Vinyama nyama. Unapenda kujisaidia.
Nikijisaidia. Vinavyo vinatoka kama vile utumbo, kama vile yani mfano wa kama kinyamanyama.
Kinatoka.
Baadaye kujisaidia akirudi ndio naamua kukirudisha na mkono, kinaingia tumboni. Na nitakapojisaidia tu kinatoka.
Hicho kinyama. Mungu amekuweka huru, utaona tena hicho kitu, sawa? Ah, sawa.
Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Naomba unisaidie Yesu.
Na ameshakuweka huru.
Amina.
Need water. Where is water? Hello, another one. Ameshakuweka huru, sawa?